Yo, ini msafi.
Dada. Samahani. Wakati natokea hivi nimeona umedondosha pochi yako.
Asante jamani, kweli.
Haina shida, haina shida.
Wewe jamani, mbona ukitafuta balaa leo kuzua?
Sawa, haina shida dadangu.
Hujafungua ndani?
Sijafungua. Sijafungua, unaweza ukaangalia tu.
Shoga yangu.
Unaweza ukahakikisha dadangu.
Kaka mstaarabu. Hii zimetimia jamani.
Wewe mpaka mstaarabu
Asante
Leo kila kitu kimetimia.
jamani.
zimetimia jamani.
Asante jamani.
Ah, sawa, haina shida. Unajua binadamu tunasaidiana. Kwa hiyo hilo ni
Asante kaka.
Mungu akubariki sana wewe kaka jamani.
swala la kawaida. Sawa, hamna shida.
Imetimia shoga yangu, imetimia.
Jamani, naona ni watu.
Yaani shoga yangu katika hii dunia.
Njoo kaka.
Vijana kama wanakuwa wachache sana mstaarabu.
Dada, haina haja. Huu ni msaada tu.
Amna, chukua, chukua.
Chukua, chukua kama hata soda.
Chukua.
Ni kawaida tu hiyo.
Kama jamani.
Unajua unapotenda wema kwenye dunia sio lazima ulipwe hivyo.
Hamna kaka, chukua hata hiki kidogo. Chukua kaka.
Asante, asante.
Nashukuru, sina cha kukulipa. Chukua hiki kidogo.
Ah, sawa, haina shida. Asante dadangu.
Nashukuru kakaangu, asante.
Asanteni sana.
Haya.
Ah, sawa. Asante dada zangu.
Kaka. Haya. Kaka.
Kaka samahani, naomba unisaidie namba yako ya simu. Tuwe tunawasiliana.
Ah.
Kweli, ni kweli kabisa.
Hizi tunamodoa. Yule mwenyewe ananifaa.
Msubiri. Shoga yangu na hii kazi yetu ya usiku, yule mtoto utamweka wapi?
Tulia shoga yangu, namlambisha dawa analala, usifanye kama hujui.
Makubwa. Haya shoga yangu, mimi sina msemo kwako. Maana yake mimi ndo chawa wako. Na sina neno kwako shoga yangu. Sema poa shoga yangu, baadaye mimi ndo kwanza penda kuchukua mtoto hivi niende naye nyumbani.
Nakubali. Ila zile namba nilivyopewa ulikuwa unasikia, usije ukampigia shemeji yako.
Shoga yangu mimi tena.
Nakuamini.
Amna bwana, kufanya hivyo. Mimi ndo chawa wako. Sina neno kwako shoga yangu.
Haya.
Sema poa, mimi ndo kwanza penda kumchukua mwanangu tuelekee nyumbani baadaye kama vipi.
Hapo na mimi nishafika.
Kaa poa shoga yangu.
Pita. Karibu.
Haya, asante.
Umefika, nikajua utapotea.
Ya, hapana, karibu tu hapo.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Karibu bwana, hapa ndo nyumbani kwangu, naishi hapa.
Ah, asante sana.
Karibu kabisa.
Asante.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu kabisa, jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Karibu kae.
Asante. Shukrani.
Nikuletee kinywaji gani? Kuna juisi ya matunda na maji.
Mimi naomba juisi tu.
Haya, sawa.
Ya, sawa.
Karibu.
Haya, asante.
Kana amani.
Okay.
Jisikie upo nyumbani.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya, asante.
Kuwa na amani.
Ah, asante sana.
Ogopi, karibu. Kunywa juisi Tamu. Vipi Jofu, juisi ni tamu?
Eh, sana tu. Tamu.
Kunywa.
Ah, sawa, nimekunywa inatosha.
Jofu ni sana.
Nashukuru.
Samahani, nikuulize kitu.
Niulize tu, haina shida.
Una mpenzi?
Eh, mpenzi naye.
Jofu. Nikwambie kitu.
Wewe niambie tu, haina shida.
Mimi nakupenda.
Lakini wewe si ndio mama yangu kabisa. Alafu isitoshe mimi na mpenzi.
Bwana ya mamako si amekuzaa tu. Amna bwana. Usiogope.
Haiwezekani bwana.
Jofu. Asema uko kama mtoto mdogo.
Yaani mimi nimekuja hapa muda wote nilitegemea utakuja kuniambia mambo ya msingi. Kumbe unakuja kuniambia mambo ya kipumbavu kabisa. Eh? Wewe ni umri kabisa mama yangu. Eh? Kwanza huoni kama unajivunjia heshima? Sasa siku nyingine ukome kunitafuta.
Halo. Mambo Jofu?
Poa mzima. Nani?
Jamani, na maana ulifuta namba yangu. Mimi ni yule dada ulioniokotea pochi siku zile.
Lakini wewe si nimeshakwambia usinipigie tena. Nimeshakwambia wewe ni sawasawa umri wa mama yangu. Eh? Mbona endelea sana wewe, yani unanipigia. Sikiliza nikwambie, nimesema wewe ni umri wa mama yangu. Kwa hiyo hayo mambo mengine futa kabisa, siwezi nikafanya mimi vitu kama hivyo.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Jofu, mimi sikataliwi ovyo ovyo. Utachagua kitu kimoja kwenye hivi viwili, kuwa kwenye mahusiano na mimi au kupotea kabisa duniani.
Sikiliza, usinitishe. Eh, yani nakwambia usinitishe kabisa. Mimi huwezi ukanitisha kwa vitisho kama hivyo wewe. Tena koma kunipigia, sawa?
Jay,
Ah, sawa boy.
Kuna adimu mwanangu, vipi? Ah, kitambo sana, ngoja tusogee hapo kwanza.
Muda mrefu sana mwanangu. Na bela boy.
Ndiye. Ndiye mzee wa Totos.
Poa, Ah, mwanangu nakumbuka kipindi kile nini eh? Masuala yako ya mpira mpira nini?
Ah, acha babu.
Vipi lakini?
Ah, mpira sasa nimeacha mzee.
Kwa nini?
Ah, basi tu unajua mazingira mtaani hawataki mchezo bora.
Sasa mwanangu kipindi kile harakati zako rafiki yangu mambo ya mpira.
Kwanza ndio hivyo mwanangu, mtaani hawataki mimi nicheze football.
Ndio.
Alafu jamaa yangu mbona kinyonge sana, unaingia hata kunicheki hata.
Sana hivi mwanangu mimi na kipengele.
Kipengele? Kipengele gani wakati mtaani hela zipo?
Unajua nini mwanangu? Hapo juzi kati nilikutana na mama, si unajua? Yule mama mimi mwanangu nikampa msaada.
Sahihi.
Sasa katika kumpa msaada yule mama mwanangu tukabadilishana namba za simu. Baada ya kubadilishana mawasiliano yule mama baadaye anakuja kuniita nini? Ananiambia masuala ya kutakana, si unajua? Sasa mimi si unajua na yule demu wangu yule. Yule mama mimi nikamkataa. Sasa baada ya kumkataa yule mama kaanza kunipa vitisho nini mara oh sijui hivi. Si unajua? Sasa mimi ndio ile swala mimi linanitia stress rafiki yangu.
Sasa mbona unacheka ndugu yangu?
Je, unajua je?
Hili swala unaliona zuri.
Ah, sikiza kwanza, sio unaliona zuri.
Sasa vipi yani?
Yaani kitu ambacho najiuliza na maana wewe unyonge wako tangu Sikonga bado nao tu rafiki yangu.
Sasa rafiki yangu wewe mama kama lile rafiki yangu nataka mtoto kama mimi unafikiria.
Nisikilize wewe nikwambie. Hizo bonus afu hizo issue kama hizo hazitokei sisi matraveler.
Sasa mwanangu, yani ukiangalia unajua kuna swala la magonjwa, alafu isitoshe yule pale ule umri wa mama yangu kabisa. Sasa rafiki yangu,
Wewe umri wa mama nini sasa hivi ndo maisha yenyewe ya mjini hayo mdogo wangu.
yani rafiki yangu nimekuja kukupa wewe rafiki yangu ni kitu ambacho nakiwaza muda wote afu naona da rafiki yangu unazingua.
Labda nikwambie kitu kimoja, sikiza kwanza, sikiza. Kwa hiyo sasa hivi wewe unakonda, eh? Una mawazo, unalala daily ndani eh. Kisa kuambiwa hivyo.
Sasa mwanangu wewe ulikuwa unataka mimi nifanyaje?
Wewe piga.
Ah, yani rafiki yangu mimi nilitegemea rafiki yangu nitakuja kukuambia kitu ambacho nawaza rafiki yangu, wewe utanishauri vizuri, kumbe wewe mwanangu ndo wale wale rafiki yangu.
Unasubiri nini? Yaani wewe tangu Sikonga hadi leo bado hujabadilika. Kwa hiyo mimi nakupa ushauri mbaya.
Ah, wewe mwanangu unazingua rafiki yangu.
Ah, sawa kama nakupa ushauri mbaya sawa.
Oh, mwanangu kama vipi mwanangu tutasomana baadaye.
Kwa hiyo sawa, mimi nitakucheki mzee.
Tutasomana baadaye.
Yei mwanangu bana.
Leo mwanangu nakuambia.
Shoga yangu. Nilivyotibuka tibuka leo. Wewe acha tu.
Nakuelewa tena udugu wangu. He, kuna nini?
Shoga yangu takutana na mama ile huko.
Amefeli.
Kanikopesha kijola. Mwezi wenyewe hata hujafika. Kaja kunidai. Tumetutulana mwana, unajua tumetutulana.
Lakini huko mtaani kwenu hata wakomi jamani. Juzi tumetoka kumchanganya mama Ashura ile pochi hujalipa.
Shoga yangu acha tu. Madeni atanifika hapa kwa kweli.
Na utafungwa. Utafungwa na
Ah, shoga yangu mtu ache kwanza na mabaizi.
Nini tena?
Maana yake hujawahi kuniambia kitu chochote kuhusu yule kijana. Yule kamchukua namba zake yule siku zile umesahau jamani.
Kijana yupi? Yupi?
We naye jamani, yule mkaka tumekutana pale kutoka sokoni akatuokotea pochi.
Ah, wewe na hata usiniambie.
Ukachukua namba zake za simu. Nisikwambie habari zake shoga yangu.
Ah, usiniambie bwana, tupige story zetu.
Au umeshindwa? Kama umeshindwa niambie nimfuate mwenyewe, si unanijua? Unanijua zangu.
Wewe naye umechelewa tu kufika.
Sasa nimechelewa kufika.
Yaani alivyonizalilisha yule kijana shogangu siku zile si nimemuita nyumbani, amenizalilisha.
Usiniambie. Eh?
Unajua amenikataa. Sitaki hata kumuona, yani sitaki.
Makubwa. Wewe naye unakubali mtoto mdogo kama akuzalilisha.
Wewe hujui tu nilimuita nyumbani mwenzako, yani amenifokea kama mtoto. Nimemwambia tu nakupenda, amenifokea, yani utazani upo kwake. Hujui tu alionikuta.
Sasa basi shoga yangu sio kesi. Si wamepanga sisi mwaka huu watufanye kama si wapumbavu. Ngoja. Huyo anayepiga tunamweka katika listi. Hivi kule lipande kule kuna shamba za korosho eka hizo.
Kweli. Hapo ndo nakupenda shoga yangu.
Ina minyasi kama yote ukiingia uonekane. Hasa huyo Mama Ashura, Madina, Mama ile pamoja na mwenzake nani Lepi, wote tunawapelekesha.
Na Dija Kongolo. Na Dija Kongolo naye.
Wanaenda kulimia mikorosho kama wana akili. Shoga yangu, kuhusu hilo liache. Mimi nilijua ulishindwa. Mashula kajilamba. Yaani pochi kunikopesha mimi, mtaa mzima huwa ananijua. Mimi hawanikopeshi vitu. Yeye kajilamba kunikopesha pochi. Yaani ile pochi simlipi.
Wewe umejipanga kujibu.
Tena na mpango wa kusafiri ninapokuambia. Na mpango wa kusafiri.
Makubwa.
Ili koba ili shoga yangu, lakini sio umwambie.
Aka mtajuana wenyewe, hata simwambii.
Maana yake ninavyojua Mashula. Yaani pochi silipi kwa kweli.
Mtajuana wenyewe, mtajibizana vipi?
Shoga yangu mtaa mzima wote wananijua. Hata vitu vyao wakipita navyo wanikopesha. Yeye vipi kuja kunikopesha?
Wewe upo kishari mwenzangu.
Hamna shoga yangu, ila ndio hivyo tu nishazoea, lakini usiende kumwambia na wewe.
Aka wala simwambii, mtajua
Mwenyewe. Nikatae, mkopo ukataliwi.
nini?
Subiri nakukuta.
Walioniza kuniuliza kijana unaposalini.
Shoga yangu, leo nimekuja na zito.
Zito lipi tena shoga yangu?
Kuhusu yule kijana aliyekusumbua sumbua.
Ehe, ushapajua kwao?
Licha kukujua kwao, nimekuja na zito.
Ehe. Lipi?
Tena yule kijana safari tunamweka hapa.
Imekuwa
Komesha. Yeye pamoja na malaya wake. Hizi Nyayo zake pamoja na demu wake.
nini?
Hizi tushamkomesha. Kuisha habari yao.
Wamekwisha. Kwisha habari yao, kwisha.
Kazi kwako. Kama nyayo tushazipata hizi hapa. Kilichobakia ni wewe tu kuingiza mtegoni na kusikiliza shoga.
Hilo tu limeisha shoga yangu, tunamaliza leo leo. Tulia nikuonyeshe.
Sawa. Unawaona hawa? Unawaona hawa?
Nawaona.
Wako wapi?
Beach.
Nilikuwa nakwambia shoga yangu. Shuhudia kwa macho yako. Shoga yangu. Tushakujua waliko. Tunafanyaje?
Hamna cha kwa hiyo tena. Kila kitu tunamaliza leo. Twende tukavae nguo zetu za kazi. Twende eneo la tukio.
I like to see when you anytime. Mimi enjoy nikikuona ukitabasamu. Najisi mpweke nikiwa mbali nawe. Na misi micheza hamo para nawe. Wanipa penzi moto moto, nisha follow love sijiwezi kwako mtoto. Na kwenye game so kimoko, magoli joni bako peko peko kama moto. Love me, love me, love me, say why move your body you got me kill me. Love me, love me, love me, say why move your body you got me crazy. Vapendeza, tutoke, eh. Kama sama kaidondosha, we yokote.
Jofu, jue napenda hizi momenti za kuenjoy tukiwa wote.
Eti eh?
Yeah.
Unajua hata mimi napenda, ila tatizo tunakosa muda sana wa kuja huku kubarizi nini. Si unajua? Mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Aisee. Siku ukija kuniacha sijui itakuwaje.
Wewe tena hakuna kuachana.
Muangalie kwanza. Kweli?
Kweli?
Na ukiniacha?
Nimekwambia hakuna kuachana. Hiyo mada ya kuachana inatoka wapi na yeye? Mimi na wewe tuachane.
Sawa.
Unacheka?
Ndimba hapa kaliki shoga yangu.
Umewaona wale?
Nimewaona shoga yangu.
Unasemaje? Nikuachie au nikakusaidie?
Hapana, hapa kaliki, ile kazi ni ndogo sana naiweza peke yangu shoga yangu.
Sawa sawa mkuu.
Unajua nini mpenzi wangu? Mimi nakupenda sana kuliko unavyodhani.
Kweli.
Sasa ngoja niende hivi na haja kidogo. Nikirudi nikuoneshe jinsi ninavyokupenda.
Usichelewe.
I'm coming.
Jofu.
Naam. Karibu.
Asante.
Wazima.
Mzima pia.
Salama. Vipi nyumbani unasemaje?
Ah, jambo.
Basi sawa, nashukuru kusikia hivyo kama wazima. Pia leo umependeza sana.
Wewe naye asante.
Niambie.
Hivi mbona siku tulivyokuwa bichi ulikimbia ghafla? Shida ilikuwa nini? Au ndo unipendi? Maana sikukuelewa, ulitoka tu yani kama mtu ambaye ana maluelue. Eh? Shida ilikuwa nini? Jofu. Sinaongea na wewe, mbona unijibu? Au hapa mimi naongea na mzimu au? Mbona unijibu?
Unajua nini Tekla mpenzi wangu? Kuna vitu wewe huvijui. Alafu inakaa vigumu sana kukwambia.
Kwa hiyo ndo hadi simu nipokelee. Na hapa nimekuja tu nimebahatisha.
Shida ni kitu ambacho kinanizonga moyoni.
Kipi? Si ungesema?
Wewe hujui tu. Yaani wewe hujui.
Kama unitaki uniambie, kama umenichoka uniambie, kuliko kunifanyia vile vitu.
Nikikwambia sijui kama utanielewa.
Yaani unanikimbia kama nanuka jamani. Hey! Oh.
Sawa, nitakwambia. Nitakwambia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Niambie.
Sawa, ni hivi ilikuwa.
Kaka samahani, naomba unisaidie namba yako ya simu. Tuwe tunawasiliana.
Kweli, ni kweli kabisa.
Kipumbavu kabisa. Eh? Wewe ni umbi kabisa mama yangu. Eh? Kwanza uone kama unanivunjia heshima. Sasa siku nyingine ukome kunitafuta.
Jofu.
Mama!
Unaenda wapi Jofu? Mbona kama kichaa?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mpenzi wangu Tekla.
Pole sana Jofu. Inaonekana huyo mama amepania. Lakini hili tatizo anaweza kulimaliza mganga.
Mganga tena?
Eh.
Si unajua mimi na waganga vitu viwili tofauti, masuala ya kishirikina siamini kabisa.
Ndio inabidi uamini. Mimi nitakusaidia tu kukuelekeza kwa mganga.
Basi sawa, nitasikiliza ushauri wako.
Sawa.
Mapela mapela, twende tukalole miti ya mapela. Mapela dosh dosh, mapela kumatumbo, mapela dosh dosh, mapela kumatumbo. Chu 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 chu. Kunguru ndege wayumba yumba, nipeleke kwa mama nikarambe mtima, siku ya kuja simoni baba namona mama napita na njia. Kunguru ndege wayumba yumba, nipeleke kwa mama nikarambe mtima, siku ya kuja simoni baba namona mama napita na njia. Kunguru ndege wayumba yumba, nipeleke kwa mama nikarambe mtima, siku ya kuja simoni baba namona mama napita na njia. Baba namona mama. Karibu kijana, karibu. Ah! Kunguru ndege wayumba yumba, nipeleke kwa mama. Karibu kijana, sema shida yako.
Mganga, mimi nilipotokea na matatizo makubwa sana.
Najua, na ndio maana umefika hapa mwisho wa matatizo.
Nisaidie mganga.
Usijali, limeisha.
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 Baba na mama mkimwona mganga mpeni zawadi. Mopa mopa. Msikilizeni kijana anasemaje. Chino. Msikilizeni kijana anasemaje. Ana shida, msikilizeni. Jeshi. Eleza shida kijana. Mapera doshi doshi, mapera kumatumbo, mapera doshi doshi. Chezesha na ntikwili. Tikwili tulukesha na ntikwili. Tikwili tuchezesha na ntikwili. Tikwili tulukesha na ntikwili. Tikwili tuchezesha na ntikwili. Tikwili tuchezesha na ntikwili. Tikwili tulukesha na ntikwili. Tikwili. Tikwili tulukesha na ntikwili. Tikwili tuchezesha na ntikwili. Yaoya. Tatizo lako limeisha kijana.
Sawa mganga.
Usiku wa leo nina jambo langu. Nakupatia kitu. Ukaweke uvunguni mwa kitanda. Unapoweka kichwa leo kaweke miguu. Unapoweka miguu kaweke kichwa. Sawa kijana?
Sawa mganga.
Sawa kijana?
Sawa mganga.
Tulukesha na ntikwili, tikwili, tuchezesha na ntikwili. Tuchezesha na ntikwili. Tulukesha na ntikwili. Tikwili, tuchezesha na ntikwili.
Asema mwasha mama shanjomba nyakutilaje paligindu naimongane asha mama shanjomba nyakutilaje paligindu naimonga unaimonga.
Usiku wa leo nina jambo langu. Nakupatia kitu. Ukaweke uvunguni mwa kitanda. Unapoweka kichwa leo kaweke miguu. Unapoweka miguu kaweke kichwa.
Na jambo langu. Leo hautoki. Leo hautoki. Mopa mopa.
Naomba unisamehe.
Ili usamehewe, kuna machaguo haya mangapi? Sio vidole, ni mawili. Sasa moja, unipe milioni 10, na la pili uzae na mimi, maana niko single na enjoy.
Sama B.